Madhumuni ya ujenzi wa barabara hii ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara. Barabara hii ni sehemu ya mtandao wa barabara muhimu za nchi yetu na inaunganisha mkoa wa Mbeya na mkoa wa Ruvuma na Njombe kupitia Ziwa Nyasa, katikati ya bandari ya Itungi, Kiwira na Mbamba Bay. Barabara hii itapokamilika itachochea shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo kokoa, makaa ya mawe, mazao mbalimbali ya chakula na biashara, mazao ya misitu, uvuvi na shughuli za kijamii kwa ujumla. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo ametoa kipaumbele katika utekelezaji wa miradi ya miundombinu inayosimamiwa na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Usanifu wa ujenzi wa barabara hii unazingatia vigezo vifuatavyo. Tabaka la chini, yani la msingi au subbase, litajengwa kwa kifusi cha changarawe kilichochanganywa na saruji, yani C1, yenye unene wa milimita 200. Tabaka la juu la msingi base course litajengwa kwa kutumia mwamba uliosagwa, yani crushed rock au CRR, yenye unene wa milimita 150. Tabaka la mwisho, yani wearing course, ile sehemu ya juu ambayo sasa magari yanatumia, litajengwa kwa lami nzito na ya kisasa inayoitwa Superpave SP 12 ambayo inaitwa Superpave SP 12.5 yenye unene wa milimita 50 kwa kipande cha Ibanda hadi Kajunjumele ambayo ni kilomita 22, na Kajunjumele hadi Kiwira Port itajengwa AC, yani nayo ni lami ya kupika iliyochanganywa na kokoto, asphalt concrete 20, ambayo ndio wearing course kwa kipande cha Kajunjumele hadi Itungi Port, hiyo ina kilomita 4. Na upana wa barabara utakuwa ni mita 7, ambapo kutakuwa na mabega yenye upana wa mita 2 kila upande, ambapo kwa maeneo ya mji, yani ya mjini kwenye makazi, kutakuwa na njia za waenda kwa miguu, yani pedestrian walkways zenye upana wa mita 2, na barabara za pembeni service roads zitakuwa na upana wa mita 3. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utaona kwamba hii barabara itakuwa ni ya kisasa kabisa na yenye kupendeza na kupita sehemu hizi za mijini.